Yes, habari rafiki yangu, leo ni siku ya Jumanne. Karibu sana tuweze kupata mwendelezo wa mikasa hii ambayo imekuwa funzo na darasa katika maisha yetu. Hii ni Radio Kile FM 87.5. Mimi ni yule nahodha wako, naitwa Kijumbe Brand. Katika mengi ambayo tulikwama pale Rogers alitueleza tayari ameanza maisha ya kula bata, maisha mazuri. Anaita maisha mazuri kwa sababu wengi walimshauri wakamwambia ishi sawasawa na pesa zako zilivyo. Unajua unajitenga sana, unajibana sana, sasa sio nzuri hiyo, ishi sawasawa na pesa zako zilivyo. Unajua unapomsikiliza Rogers anatuambia mengi ambayo tunapaswa kujifunza. Rogers anasema hata ule uchungu ama ile hatia ilikuwa imekaa ndani yangu baada ya mimi kutenda lile tendo ambalo najua mimi liliniumiza sana, kutoka ama kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mchumba wa yule rafiki yangu kule gerezani. Na si tu mahusiano, yani tumefikia hatua ya kwamba asiponiona mimi basi huwa nakosa kabisa furaha, na mimi nisipomuona ninakosa furaha. Ina maana yani nimeingia mzima mzima. Nilianza kuona hichi kitu nachokifanya ni kitu sawa kabisa, wala sikuona tena kama ni kosa, wala sikuona kama ni hatia. Huyu binti bwana amejaliwa sauti, amejaliwa vitu vingi, alafu ana nguvu ya ushawishi kweli kweli. Nakumbuka kilichofanya mimi nikaingia mzima mzima ile dina ile. Leo naambia bwana njoo tupate dina pamoja, basi mimi mtoto alipika chakula kizuri sana, huyu mwanamke alipika chakula kitamu sana. Mimi nikaanza kunogewa na kuingia mzima mzima kwenye mahusiano na huyu binti. Siku zikasogea, lakini nikwambie ukweli, maisha yalivyozidi kusogea mbele, nilijikuta ni mtu nayetumia pombe sana. Yaani ni mtu sinywi tena ile kistaarabu. Sasa ninakunywa, ninalewa. Yaani ninakunywa pombe kwa kiwango cha juu zaidi. Nakumbuka siku moja huyu kijana ambaye ni dereva wangu, dereva ambaye anaendesha hizi taksi zangu hizi, tuseme ni mfanyakazi wangu, aliniambia, Rogers, naomba nizungumze na wewe kitu. Nikamwambia niambie. Akaniambia, Rogers, umebadilika sana. Nikamwambia kivipi? Mtu huyu akaniambia, wewe sio yule Rogers ambaye tunamfahamu, sio yule Rogers ambaye tunamtambua. Rogers, umekuwa ni mtu wa kunywa pombe kupindukia. Ndiyo bosi, unazo pesa, una pesa, lakini mbona pesa zako umezifanya zikaanza kukutumikisha? Nikamwambia mtu huyu, kwa hiyo unanitukana? Unaweza kumtukana bosi wako wewe? Wewe si kiumbe tu kama vile panya, yani unakuja kunitukana mimi? Mimi nayekufanya nakupa hela, unaenda kula na mke wako mnashiba, unaniambia mimi pesa zinanitumikisha? Wewe huna adabu. Nikamwambia bosi, sikutaka tufikie huko, lakini nakujua nakufahamu mwanzo, najua bosi ulivyokuwa. Yaani ulikuwa ni mtu ambaye hivi vitu huna, na hata kama ulikuwa navyo ulikuwa kiasi tu. Lakini sasa bosi, ninayo mengi yamenifika hapa kwenye moyo wangu yananiumiza eti. Nikamwambia wewe kama nani unaumia na maisha yangu? Wewe si ni mtu tu unasubiri ulipwe ukale pesa na mke wako nyumbani. Nikamwambia bosi, hilo nalifahamu na wala sikuvunjia heshima, ila bosi najaribu tu kuzungumza na wewe. Nikamwambia kuhusu nini? Nilikuwa mkali kweli, lakini mwisho wa siku mtu akaniambia, bosi Rogers, kama hujui mimi nakueleza tu ukweli, kaka yako anakuharibu. Nikaanza kumsikiliza, kivipi? Akaniambia kaka yako anakuharibu, kama una habari, kaka yako ndiye anakutafutia wanawake, anakutafutia wanawake, anawasogeza kwako ili naye pia awe anapata cha juu. Kaka yako ndiye anayekupeleka sehemu hizo ambazo sasa hivi umekuwa ni mnywaji kweli, na kila sehemu unayokwenda Rogers lazima uondoke na mwanamke. Ukisema sijui, mimi pia ni mtu mmoja wapo, mimi sinafanya kazi kwako. Taksi yako hii nishabeba wanawake wa kila rangi ambao nimekuwa nikikuletea. Popote pale unaponiagiza niwafate nikuletee ulipo.
Yaani umefanya wanawake ni kama vile daladala. Wewe ni pombe na wanawake. Lakini bosi Rogers, haya sio maisha mazuri. Haya sio maisha mazuri. Ni maisha ambayo yatakuharibu, kwa sababu tunakujua wewe haupo hivyo. Wewe ni mtu mstaarabu, mpole, mwema, lakini watu unaokutana nao wanaanza kupandikiza kitu ndani yako. Mwisho watakuharibu kabisa na kupoteza ile dira yako. Tunatamani uwe katika mstari ambao upo sawa, una pesa, lakini huku ulikoingia sio kuzuri bosi. Mtu huyo alizungumza haya maneno, mimi nikaondoka zangu. Na siku napozidi kusogea, mimi nimekuwa ni mtu sasa sipo tu na yule mwanamke. Ikafika nyakati yule mwanamke naye pia nikamuumiza. Yeye alianza kulalamika, nikamwambia usinipande kichwani. Wewe mwenyewe kwanza sikuwahi kukwambia nakupenda. Tumekutana tu, tumekunywa pombe, tumekutana tuko ndani. Sasa usinipande kichwani. Fanya mambo yako, mimi nifanye mambo yangu. Mwanamke huyo alikuwa akiumia kweli. Akaniambia, Rogers, ni wewe umekuwa hivi? Ni wewe umekuwa kitu cha ajabu. Nikamwambia fanya mambo yako. Kiukweli mimi Rogers nilibadilika sana. Nilianza kuwa na wanawake tofauti tofauti. Nilianza kutumia pombe kiwango cha juu. Nikaanza kweli kuitumia pesa inavyotakiwa itumiwe. Ni kiwanja gani mimi siende tena, siwi mwenyewe. Taratibu nikaanza kuwa na company. Kwa mfano nikienda sehemu, hata sijui wengine, hata siwajui, lakini sehemu ninayokuwepo wanatokea watu nyuma yangu, watu wengi. Ni kunywa pombe, pombe mimi nalipa. Watu wamekuwa wakinifahamu, yani wakinifahamu kweli, nina roho nzuri. Nawanunulia watu bia. Nikifika sehemu mimi nawanunulia watu pombe. Watu wananiona mimi kama lulu, wananipenda. Watu ni wengi nilionao. Hakuna sehemu nimeenda kukawa na bia, nipo, watu wamekuja nyuma yangu, watakunywa mpaka wanalewa. Mimi Rogers, hakuna sehemu nayoingia niache kujulikana. Pesa ninayo, pesa ipo na naitumia, pesa naitumia. Pesa imenibadilisha kiwango cha ajabu. Haya anatueleza Rogers katika safari ya maisha yake. Rogers anasema siku zikazidi kusogea. Mimi ni mtu ambaye natumia pesa kweli kweli, natumia pesa sana. Ikafika nyakati, ni muda mrefu kapita mwaka sikuwahi kukanyaga kule gerezani. Kapita mwaka na nusu sikuwahi kufika, miaka miwili sina habari na kule gerezani. Nimesema chafie mbali, yule hatoki bwana. Nakula bata, natumia pesa. Nakumbuka hata watoto kule, spidi yangu ilipungua. Wale watoto wa yule rafiki yangu kule gerezani walikuwa wananiambia niwe nikiwatizama, hata spidi pia ilipungua. Mimi najiangalia mimi tu, natumia pesa kiwango cha ajabu. Yaani mimi ni kula bata. Nikizungumza hivi nafikiri unanielewa, pesa naitumia. Rogers anasema siku zikazidi kusogea, mimi nazidi kula bata, nazidi kutumia pesa kiwango cha juu. Hakuna mtu wa kuniuliza, hakuna mtu wa kuniambia kwa nini, ni nini unafanya. Mimi haya ni maisha yangu. Nakumbuka siku zikazidi kusogea, wanawake ni wengi naokutana nao. Maisha yangu sasa hivi naendesha, ninaishi maisha ya kula bata. Maisha yamekuwa ni maisha ambayo mimi natumia tu pesa kwa kiwango cha juu. Ingawa pesa pia inaingia, lakini kinachoingia na ninachotumia natumia kiwango kikubwa sana. Na sehemu zote tumekuwa tukienda mimi na kaka yangu, tunaenda tunatumia pesa, tunaenda tunatumia pesa, huku siku zikizidi kusogea. Nakumbuka siku moja nikamwambia kaka, haya maisha haya ni lini nitaenda kule gerezani? Yaani nilijikuta tu nimekumbuka hicho kitu. Kaka kanambia uache ujinga, tumia pesa, tumia pesa. Niliendelea kuwa na matumizi makubwa ya pesa pasipo kujali chochote.
Ni nani atakayeniambia chochote nimsikilize? Mimi ni mimi na mimi ndo Rogers. Pesa imenibadilisha. Nakumbuka siku ziliposogea, siku ziliposonga, nakumbuka tu mimi nikasema ngoja niende huko gerezani. Siku nyingi, siku nyingi sana sijaenda. Ni siku nyingi mno sijafika kule. Nami nikajiandaa kwa ajili ya kuelekea huku gerezani. Nami nikafika. Nilipofika niliambiwa mtu huyu ameshahamishwa, hayupo tena gereza hili. Nilipotaka kujua ni wapi yupo, nilipata majibu. Basi mimi nikatoka siku nyingine pia nikaenda ku sehemu ambayo ndipo mtu huyu yupo kwenye gereza lingine. Nilipofika mtu huyu akaniambia, Rogers, umekuja kubadilika. Nikamwambia, tatizo lako wewe umekuwa ni mtu mwenye lawama sana. Yaani wewe ni mtu ambaye unabeba sana lawama. Mtu huyu akaniambia, samahani kama nimekukwaza. Ninatamani tu kufahamu, maana ni muda mrefu kweli. Nikamwambia ni muda mrefu ndio, lakini si unajua lazima tupambane. Akaniambia, Rogers, kwanza tuna kila sababu za kumshukuru Mungu. Na kuona umependeza sana. Naona umenenepa. Umenenepa sana. Umekuwa na kitambi. Naona pesa zangu zimekunenepesha. Umekuwa mpaka na kitambi. Nikamwambia, kwa hiyo unanitukana ama unaninyanyasa kwa sababu wewe ndio ulinipa hizi pesa? Akaniambia hapana, ila unatakiwa utumie pesa, pesa ikusikilize wewe, si wewe usikilize pesa. Unapoifanya pesa ikutumie wewe, inaweza ikakutumia kiwango cha ajabu. Ona, unapotumia pesa vibaya itakufanya utanenepa, utakuwa mnene sana. Hapo ulipo utaanza kuwa unapata maradhi kwa sababu huna muda wa mazoezi. Hayo tayari yanakuwa ni matumizi mabaya ya pesa. Umetumia pesa vibaya sana, huna muda wa mazoezi. Rogers, pesa wakati mwingine unatakiwa utumie pesa vile inavyotakiwa uitumie. Nikamwambia una maana gani kusema hicho kitu? Nakumbuka nikamwambia una maana gani? Mtu akaniambia hapana, mimi najaribu kuzungumza tu. Zungumza na wewe kwa kiwango ambacho wewe si ni ndugu yangu. Wewe ndiyo mboni yangu, ndiyo barua yangu. Na kati ya watu ambao ninategemea waje kuniona ni wewe. Nilipoona haupo, sifikiri kuna mwingine atakuja. Ni wewe ndiyo ndugu yangu. Kwa sababu nilikwambia wewe ndo ndugu yangu, wewe ndo kaka yangu, wewe ndo mdogo wangu. Natamani sana faraja yako. Kwa hiyo ulipokuwa huji, mimi niliumia sana Rogers, kwa sababu usitegemee kuna mtu ambaye atakuja zaidi yako. Mtu huyo alikuwa anazungumza haya maneno, alikuwa anazungumza hii sentensi. Nikamwambia mimi ni mambo tu yalinibana. Akaniambia sawa, pole sana, vipi, unaendeleaje? Nikamwambia mimi naendelea vizuri. Lakini nilipomtazama mtu huyu, huyu mtu alikuwa amekonda sana. Yaani ni mtu ambaye nilipomtazama ni mtu ambaye kama vile yani hayupo sawa. Hayupo sawa, amekonda kweli. Amepungua sana sana. Akaniambia Rogers, vipi watoto wangu? Nikamwambia hawajambo. Ni muda mrefu sijapata taarifa zao. Ni miaka imepita. Nikamwambia na wewe vipi? Unatoka lini? Mtu akaniambia we acha tu. Mimi nimekuamini wewe bwana. Mimi naamini wewe ndio mimi. Mimi hata usijali sana kuhusu mimi. Ila napenda huo ukija kunitazamia. Nimewamisi pia watoto wangu. Waambie nawapenda sana. Mtu yule alikuwa anazungumza maneno, mimi nikazidi kumtazama nikamwambia mara kwa mara nimekuwa nikienda kuwasalimia watoto wako. Hawana shida. Mtu huyo akaniambia vizuri, nashukuru sana Rogers. Nashukuru sana.
Nikamwambia asante, mimi nimekuja kukutazama tu. Akaniambia ni jukumu lako, usiponitazama wewe utanitazama nani? Wakati mtu anazidi kuzungumza, mimi nikamwambia yani nashukuru sana ndugu yangu, pesa zimenifanya vizuri sana. Akaniambia napokutazama sura yako Rogers, naona sio wewe. Nikamwambia una maana gani? Mtu huyo akaniambia ninavyokuona sio wewe Rogers, sio ule uhalisia wako niliokufahamu nao. Tayari Rogers, tayari watu wamekwisha kubadilisha, wameshakubadilisha Rogers, sio wewe. Nikamwambia sikuelewi, sio mimi kivipi? Kwani ni nani unayezungumza naye hapa? Akasema Rogers, huwezi kunielewa na hutokaa unielewe tena, ila wewe ni kijana tu ambaye nimekupa hiyo hazina yangu, lakini chunga pesa nilizokupa zisije zikakudhuru, zikakuua. Hicho ndo kitu ambacho mimi nakiogopa. Nimekupa pesa na pesa zinataka zikuingize kwenye shimo, pesa zinakupeleka vibaya. Sijui nitasema nini kwa kijana wa watu. Ni pesa nilizokupa kijana ambaye ulikuwa na uhalisia wako, pesa zikakubadilisha. Ninachoogopa zisije zikakuzika tu, kwa sababu unatumia vibaya pesa. Nikamwambia wewe unajuaje? Na alikwambia mimi natumia pesa vibaya ni nani? Akaniambia ninajua. Ninajua tangu siku ulipozungumza ukweli ndipo uliporuhusu watu kwa kuharibu. Nilikwambia usije ukazungumza siri hii, na ulipothubutu kuzungumza hii siri ndipo umepandikizwa vitu. Vitu vingi vimepandikizwa kwako. Rogers, pesa imekubadilisha, lakini pesa pia inakupeleka kubaya. Watu wapo na wewe, umeenda kuwa mtumwa wa kwenda kuwatumikia watu Rogers, kwenda kuwafanya wakuone wa faida wewe kwa sababu ya pesa zako. Rogers, wewe ni mtu ambaye umekwenda kuwashibisha watu matumbo yao kwa sababu ya pesa zako na pasipo kufanya maendeleo. Njia niliyokupa, matumizi niliyokupa umeacha. Umeenda kwenye matumizi ya hao watu waliokuingia kwenye nafsi yako baada tu ya kueleza ukweli. Najua Rogers, mtu huyu alipozungumza hii sentensi, mimi Rogers nilianza kuwa down. Unajua, niliona mbona ananipiga na vitu vizito ambavyo ndivyo navyovifanya. Nilianza kushtuka, nilianza kuogopa, unajua, nilianza kuwa down. Akaniambia Rogers, na tangu nilipogundua umenisaliti, umekuwa mbaya kwangu, sikuwahi kukuwazia mabaya. Najua huna kosa. Kosa ni kiwango kikubwa cha pesa kimekubadilisha. Hukuwahi kuzimiliki hizo pesa. Najua lazima upate wenda wazimu. Lakini Rogers, najua tu kichaa hiki cha pesa kingepata tiba kama ungekuwa hujawaambia watu. Lakini kila siku unazidi kuchizika kwa sababu unakutana na watu wapya. Rogers, unaweza ukaniambia kampani yako sasa hivi, ukanitajia watu ambao wewe unawajua kwa majina, watu wote ambao unajua kabisa wewe Rogers, siku utakayopungukiwa watakusapoti. Watakusapoti. Unaweza ukanitajia? Nikamwambia hapana. Akaniambia ndivyo ilivyo binadamu, wapo wengi sana na wewe sasa hivi, kwa sababu una kitu ambacho kinafanya uwakusanye. Rogers, nilikuuliza ukaniambia wewe sio mtumiaji wa pombe, lakini unatumia pombe na kuona tu. Na siku hiyo ni kweli, usiku wake nilikunywa pombe. Yaani nimeenda humu gerezani ninanukia pombe kweli, ninanuka haswa. Mtu akaniambia nakusikia unakunywa sana pombe Rogers. Ninachokuomba, sitaki chochote kutoka kwako, ila naomba ukatumie pesa hizo vizuri. Usitumie huko ambapo zinakupeleka, zitakuua. Anasa ikizidi pesa zitakuua, kama sio kwa maradhi Basi zitakuua. Pombe utatumia nyingi sana, zitakuua hizo pesa. Unapobadilisha wanawake wengi, kuna maradhi Rogers, utapata matatizo. Nikamwambia nimekuelewa. Akaniambia unasema umenielewa, lakini najua hata nikiongea kauli gani kwa sasa hivi hutakaa uweze kunielewa. Ni kama anampigia tu mbuzi gita. Watu washakubadilisha Rogers. Nikamwambia sio kweli, lakini mbona bado nakumbuka mema yako? Mtu huyu akaniambia nakumbuka mema yangu, lakini tayari kuna waliotenda mema kwako kwa njia ya kukuvuta kwao, kumbe wewe ndio unawatendea mema, wewe unawaridhisha wao. Kuwa makini Rogers. Mtu alizungumza maneno haya mazito, lakini mimi nilikuwa na kitu pia kimenikaa kwenye moyo wangu. Nikamwambia mbona umepungua sana ndugu yangu? Mtu akaniambia Rogers, sijui nikwambie nini. Rogers, mimi naumwa. Nikamwambia unaumwa nini? Mtu akaniambia Rogers, mimi siko sawa, mimi nina maradhi. Nikamwambia kwani huku hamnaga matibabu? Akaniambia tatizo langu mimi ni tatizo la kudumu. Hivi ninavyokuambia nina shida ya figo. Figo yangu moja na shida sana. Nimepungua sana na nipo hatua mbaya. Ninaumwa sana. Sipo poa. Nilianza kupatwa na huruma. Nilianza moyo wangu kuumia, kuugua kwa yote mtu huyo ambayo nimemtendea. Akaniambia Rogers, usiumie kwa ajili yangu. Nimekupa hazina hiyo wewe. Tumia pesa. Lakini kuwa makini Rogers. Kuwa makini sana. Nilianza kuumia. Niliumia kwa kiwango kikubwa. Niliumia sana. Hata nikasema kwa nini nimetenda haya? Kwa nini ninatenda haya? Ni nani ameniharibu mimi? Ni nini kilichoniingilia mimi katikati kikaniharibu akili zangu? Kweli nilianza kutandwa na huruma. Yaani sura yangu ilianza kuwa ya huzuni baada ya hii sentensi mtu huyu kunieleza. Nikamwambia lakini mbona nikitaka kukuambia kuhusu utaratibu wa kutoka uniambii unaweza ukatoka? Mtu huyu akaniambia Rogers, haya mambo ni mazito sana. Nishapoteza matumaini ya kutoka. Ila naomba ukipata nafasi Rogers, naomba hata siku moja tu fanye namna ya kuwaleta watoto wangu niwaone, nione damu yangu. Nitafurahi zaidi. Hapo ndipo ilipo furaha yangu. Rogers, mimi nahisi hata mchumba wangu. Alivyozungumza neno mchumba wangu nikashtuka. Akaniambia nahisi yule mwanamke tena kuna watu washamchukua. Unafikiri atanikumbuka mimi? Na akija kuniona hivi nilivyokonda, hawezi kunitamani, hawezi kunikumbuka, hawezi kuwa na mimi. Na mimi simlaumu. Haya mambo yanayotokea ndiyo yanakamilisha mzunguko katika hii dunia. Kupanda, kushuka, kuumizwa, kuteswa, mpenzi kukusaliti, hivi vinakamilisha dunia kuitwa dunia. Siwezi kuvisimamisha hivi vitu visitokee, kwani sio kwangu tu. Najua Rogers, hivi vitu vinatokea pia hata kwa watu wengine. Mimi nimeshatoa haya mambo. Nimeshamwachia Mungu. Mtu huyo alizungumza maneno mazito, maneno yaliyonifanya moyo wangu ulianza kulia ndani kwa ndani. Nilianza moyo wangu kujuta ndani kwa ndani. Vitu vizito mtu huyo alivyovizungumza. Mtu huyu akaniambia, Rogers, nikikupa njia ya nilipopata hizo pesa, wala sijui kama ungezifuja hizo ambavyo namna ambavyo unafuja hizo pesa. Rogers, nikikwambia nilivyopata hizo pesa, ungezitumia vizuri. Ungezitumia kwa vitu ambavyo tulipanga utumie hivyo. Acha tu. Nikamwambia nieleze. Akasema haina maana tena. Rogers, haina maana tena. Mimi najua tu kama Umeshabadilishwa. Sitakuwa na nguvu tena kukubadilisha urudi kwenye uhalisia wako niliokufahamu nao tangu kipindi kile tulipokutana kule gerezani. Sitaweza kukubadilisha Rogers. Dunia hii inabadilisha watu sana. Mtu alizungumza maneno mazito, lakini nikamwambia nitakuja kukuona tena. Akaniambia karibu, karibu Rogers. Karibu sana. Bado nakupenda ndugu yangu, karibu sana. Mtu huyu alizungumza, aliendelea kuwa humble, aliendelea kuwa ni mtu ambaye yani pamoja na nimemtendea mabaya ambayo anayahisi mengine labda ni vyote alivyovizungumza ni kweli nimevitenda. Hata mpenzi wake ni mimi nimemchukua. Tena nimekuwa naye kama mke wangu. Mchumba wake kipenzi. Sijui anajua, sijui ajui, lakini amelizungumza. Kwangu limeniumiza. Hata pesa zake pia nimezitumia vibaya sana. Hata watoto wake alivyosema mimi nilivyomjibu nimeenda kuwatazama hatua za mwisho, pesa ilivyoniharibu hata wale watoto sikuwa tena naenda kuwatazama. Nimemjibu tu kwa uongo. Lakini mimi moyoni mwangu ndo nashuhudiwa kwamba nilichokifanya sio kitu kizuri. Moyo wangu ndio naumia. Niliondoka hapa nikiwa na lengo na machozi. Hakuna kauli iliyoniumiza kama alivyoniambia na tatizo la figo. Mimi niliumia sana kuona kuna mtu anateseka yupo gerezani na mimi ninatumia vibaya pesa. Mtu chanzo cha pesa hizi ni mtu ambaye yupo huko, ambaye hata hathaminiki, yupo tena mavumbini kabisa. Mimi ndo nazidi kunenepa na hizi pesa. Hii inauma sana. Lakini mimi nilipoondoka hapa, niliondoka huko nazidi kutafakari maneno mazito mtu huyu aliyozungumza. Ni nini Rogers anafikiria? Rogers kitampeleka nini? Ama atafikiria nini? Mimi naomba sana rafiki yangu tuendelee kufuatilia mkasa huu mzuri sana. Naamini sasa hivi umeanza kuelewa kitu kwenye mkasa huu. Naamini umeanza kuvutiwa kufuatilia mkasa huu. Nikwambie tu ni mkasa mzuri sana. Sitamani ukose kwa sababu unapata darasa. Yes. Una nafasi ya kumuona Rogers, lakini nikwambie kesho kupitia mitandao yetu ya kijamii nitamweka kijana aliyemfanya Rogers akapata pesa akawa tajiri, yule kijana ambaye yupo gerezani kipindi ambacho kabla hajakamatwa ni kijana ambaye alikuwa very smart, alikuwa smart sana. Yaani kuna maisha aliyokuwa nayo huyu kijana ambaye ndiyo ambaye Rogers anatuambia chanzo cha pesa zake. Natamani unataka kumuona, najua unataka kumuona. Ingawa utaipata picha yake ambayo si ya sasa hivi. Kwa sasa hivi anasema hali yake ilidhoofu sana, alikonda sana kijana huyo. Kwa hiyo tutakupatia picha kipindi ambacho kabla hajawekwa ndani. Utaiona picha yake pale Instagram siku ya kesho. Cha kufanya ni rahisi tu, tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii. Nazungumza Instagram, tunapatikana kwa jina la Kile FM TZ. Na mimi pia unanipata kwa jina la Kijumbe Brand. Ukishaingia hapo utaona picha ya huyu kijana, ya huyu mtu mwema aliyempatia pesa Rogers. Naomba kwa leo nikwamie hapa, kesho tutakuja kupata mwendelezo. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Ulikuwa ukisikiliza 87.5 Kile FM, nikutakie jioni njema.